Shalom, God bless you. Mungu akubariki sana wherever you are. This is your Prophet Justine. Niko hapa tena siku ya leo. Kuna vitu vichache ambavyo ningetamani kuweka sawa kwa sababu vimegeuka kuwa makongwa ya utumwa kwenye maisha ya Wakristo wengi sana. Yaani mmejikuta baada ya kuingia kwenye wokovu mnakuwa watumwa badala ya kuwa huru katika Kristo. Maandiko yanasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Lakini leo kuna Wakristo wanatembea chini ya makongwa makubwa sana ya utumwa. Sasa kuna imani kadhaa ambazo zimezuka kwenye makanisa tofauti tofauti. Hao watu wakihisi wanamtumikia Mungu, kumbe wanatumika na mafunuo ya kuzimu. Kwa mfano, kuna swala la kuvua viatu. Eti mtu anasema Bwana amenipa maono, amenipa ufunuo ambao unatakiwa kutumika kwenye kanisa langu, kwamba ni marufuku kuingia kanisani na viatu. Viatu vyote watu wavue wakiwa nje, akithibitisha kwa lile andiko la Musa na Yoshua. Sasa pale Musa alipokuwepo ilikuwa ni kanisani, pale Yoshua alipoambiwa avue viatu ilikuwa ni kanisani. Kwa hiyo watu wanakuja na mafunuo ya kuwafanya watu watumwa, na aina ya hayo makanisa yawe makini sana, kwa sababu suni atakwenda kuwa masinagogi. Hizo ni sheria ambazo kwenye maandiko hazipo, na maana hakuna mahali mtume yoyote, nabii yoyote kwenye Agano Jipya ambao ulikuta analeta hayo mafunuo na hayo masheria kwenye Biblia kwamba watu wakienda kanisani wavue viatu nje. Hakuna kitu kama hicho. Sasa hii imewekwa kama sheria kwa baadhi ya watu kwenye makanisa na imekuwa ni kongwa la utumwa, na wanasema eti mkiingia kanisani na viatu ni dhambi. Sikiliza, viatu kiroho ni matendo maovu ambayo unatakiwa kuyavua huko nje ili maisha yako yote uishi katika hali ya utakatifu unapoingia kanisani na unapokuwa kwao, kwa sababu we mwenyewe tu ni kanisa. Kwa kama kuingia na viatu kanisani ni dhambi, we mwenyewe ukumbuke uliookoka ni kanisa, basi usivae viatu, tembea peku, maana kuwa na viatu ni dhambi. Sasa ni imani zinazoleta confusion na kuchanganya watu wengi sana, wanajikuta wanaishi chini ya kongwa la utumwa. Lakini kuna hiki kitu cha kanzu. Kuna baadhi ya makanisa wameweka sheria kwamba Roho Mungu ametufunulia kuvaa mashati ni dhambi, kuvaa suruali ni dhambi, kwa hiyo wote tunatakiwa tuvae makanzu. Inawekwa kuwa sheria na watu wanaanza kuhangaika, wanaenda Kimara, wanaenda wapi kutafuta makanzu, eti Roho Mungu amesema tuwe tunavaa kanzu. Mwe makini sana, kuna imani ambazo zinaibuka zinakwenda kuwaweka watu wengi waliookoka chini ya kongwa la utumwa. Hakuna sheria kwenye Agano Jipya, kwa sababu hiyo sheria unayoleta iendane na maandiko. Huo ufunuo unaoleta uendane na maandiko, kwamba Mungu amepiga marufuku mavazi yote, anataka watu wa kike na wa kiume wavae makanzu tu, wavae magwanda tu fulani mazito na joto la Dar es Salaam. Mwe makini sana na haya mafunuo, mnakwenda kupotea soon. Vaa mavazi ya kujistiri mwanamke na mwanaume kwa mujibu wa Biblia na sio sheria za kuweka makanzu. Kitu kingine ni kwa habari ya kuungama, kuomba msamaha. Unakuta mtu aliiba akiwa na miaka 10, aliiba kwenye shamba la mtu, aliiba viazi, aliiba mahindi. Leo ana miaka 27 ameokoka, eti au wachungaji wanawaambia watu waende kuomba msamaha kule walikoiba wakiwa na miaka 10, waende kuomba msamaha kule walikowahi kufanya makosa zamani huko kulikopitiliza. Utaweza kwenda kuomba msamaha? Kuna watu hawaelewi msamaha wako, utajikuta unaishia kupigwa na kutiwa ngeu. Hizo imani sio za kimungu, sio za kimungu hata kidogo, kwamba kumbe mtu akiokoka anatakiwa akae kukumbuka madhambi yake yote ili apite nyumba kwa nyumba kuomba msamaha. Mungu mwenyewe anasema anakusamehe dhambi zako na akisamehe uovu wako haukumbuki tena. Kwa nini ninyi mnaleta makongo ya utumwa kwenye mabega ya watu? Mnaleta mafunuo ambayo kwa mujibu wa maandiko hayapo na mnaweka watu chini ya makongo ya utumwa. Lazima niwaambie ukweli, sitaweza kuvumilia ushetani wa namna hii. Watu wanapata shida makanisani. Sasa mtu anaanza kufikiria nini maana ya kuokoka? Kama kumbe nikiokoka ndo naanza kuwa mtumwa kiasi hiki, nizunguke si Dodoma, niende huko si Kagera, si niende huko wapi kwenda kuomba msamaha kwa watu. Huu ni ushetani, tuna mafunuo ya kipepo ambayo yana connection yoyote na Mungu. Kitu kingine ni kwa habari ya sheria ya mavazi. Watu wanaweka masheria. Kuna makanisa yanaibuka wanaweka masheria kwamba kumbe hutaki kuvaa shati kama hii ya kwangu yenye vyumba vyumba, yenye rangi rangi ya njano, nyeusi, utakiwi, eti ni dhambi. Vaa vazi lenye rangi moja tu.
kuanzia juu mpaka chini. Eti yenye maua yana majini, yenye mistari mistari yana majini. Hayo ni mafunuo tu ya kuzimu, mnataka kupotosha watu na kuwafanya watu kuwa watumwa. Kwa watu wanajikuta wanaanza kukusanya marundo ya nguo zao, wanakwenda kuchoma moto, eti kisa nguo yangu ina maua maua. Nisikilize, kinacholeta shida kwenye mavazi wakati mwingine ni manuizo ya awali wakati hicho kitu kinatengenezwa, na endapo zile picha picha zilizowekwa zina tafsiri mbaya ya kiroho, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinawekwa kwenye mavazi ambayo ukisema ukifuatilia kwa ndoo unakuta ni picha ya nyoka, unakuta ni picha ya mungu fulani wa taifa fulani ambaye ni wa kuzimu. Hapo ndo panaleta shida. Yaani sio kuambia watu eti nguo sijui zenye maua maua fulani ya kawaida tu kwamba eti ni dhambi, eti zina majini. Jini unalo wewe, sio hizo nguo. Tusidanganyane, unaleta mafunuo ambayo hata kwa mujibu wa maandiko hayapo. Kitu kingine kinacholeta shida, imani zinazotoka kuzimu kwenye makanisa, ni kwenye masuala mazima ya vyombo vya ndani. Watu wanaambiwa ukiwa na sahani zenye maua zina majini, ukiwa na kikombe chenye maua maua kina majini. Watu wanaanza kwenda kukusanya yale mavyombo, wanatupa, wanachoma moto, eti Bwana akatufunulia kuna majini. Wanaanza kuingia kwenye hasara kubwa, wakihisi wanamtumikia Mungu, kumbe wanatumika na mashetani. Wewe aliyekwambia shuka jeupe kote ndo liko salama nani? Aliyekwambia vazi jeupe kote ndo liko salama nani? Sikiliza, kinacholeta shida humo ni manuizo na tafsiri ya picha. Kwa inaweza kwenye picha isiwe na shida, ila lenyewe lilishanuiziwa, lina madhabahu za kipepo, hata kama ni jeupe kote, hata kama ni la njano kote. Kwa msije na imani za kupotosha watu kwa namna yoyote. Mmetoka kuzimu nayo mafunuo yenu, mnafanya watu wawe chini ya makongo ya utumwa. Mtu anaanza kuvaa nguo moja kila Jumapili, anavaa nguo hiyo hiyo. Ukimuuliza mavazi ya kwapi, nimechoma moto, nimeambiwa yana majini. Jini unalo wewe kwenye akili yako linalokusumbua na kukufanya uogope kila kitu, hata maua kwamba kumbe yana majini. Muwe na macho ya kiroho, msidanganyike, mtapotezwa, mtaingizwa kwenye hasara. Watu wanachoma mavyombo kila leo, wanapasua masahani ya udongo eti yana maua, yana majini, yana maagano. Wewe uliliona hilo agano? Au umelishwa tu matango poli na mtu fulani kwenye taifa fulani, anakudanganya, unadhani ni Mungu. Lakini kitu kingine kinacholeta changamoto, haya mafunuo ya kuzimu, unakuta kuna baadhi ya makanisa yani yana shida kubwa sana. Wanawaambia watu, unajua nguo zote za ndani huwa zinavaliwa na majini wa kule kuzimu. Boxer zinavaliwa na majini, si vitu gani vinavaliwa na majini. Kwa mtu aliyeokoka hataki kuvaa. Sasa haya makanisa haya usikute wanaosali humo ndani hawavai nguo za ndani kwa sababu tu ya imani za kipepo na kishirikina kama hizi. Unatakiwa kuwa makini. Narudia tena, kinacholeta shida kwenye mavazi ni picha, na cha pili ni manuizo. Kwa hata unapokwenda kununua chochote, Roho Mungu akupe jicho na akuongoze, ila asikuwekee mtu sheria kwenye vitu ambavyo havipo. Cha msingi ni mavazi ya kujisitiri ambayo moyo wako utakuwa na amani wa kuchukua, na sio wakwambie si kitu fulani ni dhambi kitu. Sasa inafika mahali hao watu wanaweza kukuta wanaenda tu kanisani hakuna hata nguo za ndani, kwa sababu ya imani kama hizi ambazo zinaibuka. Muwe makini sana na hizo imani. Tunaokoka, Kristo anatufanya kuwa huru, tumtumikie katika huru na sio kuanza kuwa watumwa wa kuzunguka huko na huko tukizani tunamtumikia Mungu, kumbe tunakwenda na mafunuo ya kuzimu. Sasa hayo yataenda mbali sana, ndo ataleta mpaka kumbe kutumia meza ya Bwana ni dhambi, mpaka kumbe si kufanya kitu fulani ni dhambi, ni ushetani mkubwa, haukubaliki na tutaugonga kwa mujibu wa sheria. Maana yake itafika mahali hata kushiriki na mke wako itakuwa ni dhambi. Nye twendeni tu hizi imani hizi, nye twendeni tu, acha inyeshe tuone panapovuja, si tupo? Itafika mahali mtaambiwa hata kupanda gari za rangi nyekundu ni dhambi, mtaambiwa hata kupanda gari za rangi nyeusi ni dhambi, kwa sababu rangi nyeusi maana yake ni mauti. Nye twendeni tu na haya mafunuo haya. Kuna wakati tunaponena tunaonekana kama tumepungukiwa, hatuna ufahamu, lakini acha inyeshe tuone panapovuja. Ni imani ambazo haziendani na maandiko, zinawatengenezea watu mazingira ya hofu na kuwa watumwa wa shetani. Mnamuogopa, yani mnakuwa na hofu sana ya shetani badala ya kuwa na hofu ya Mungu, na mwisho wa siku mnapotelea huko mbali.